Wanapenda kusikiliza maneno ya nini? Ya uharibifu. Alafu yanawachafua chafua. Lakini naamini hamtarudia tena. Haya, tunaendelea na habari njema kuhusu wachimba madini. Ndio. Kilichokuwa kinasumbua ni sanamu ya nani? Ya Nebukadneza. Maana ukisoma pale katika Daniel 2:29 mpaka 35. Sawa? Ukirudia mistari ya Yoshua 6 kuanzia 17 mpaka 20, ni maneno hayo hayo. Utakuta kichwa kina nini? Dhahabu. Kifua kina nini? Fedha. Kiuno kina nini? Kina shaba. Na miguu ina chuma na nini? Na udongo. Sasa wale wachimba madini ambao wameokoka, wao walikuwa wanaambulia nini? Udongo tu. Dhahabu hawapati, fedha hawapati, shaba hawapati, chuma hawapati. Wewe waulize wote, wako hapa wengi tu. Walikuwa hawapati. Kwa hiyo simba, manake hiyo sanamu sio tu kwamba ina dhahabu na fedha na shaba na chuma. Hapa kwenye dhahabu kuna nini? Simba. Hapa kwenye fedha kuna nani? Dubu. Hapa kwenye shaba kuna nani? Chui. Hapa kwenye chuma na udongo kuna nani? Mnyama asiyeeleweka. Alafu jamaa mmoja anaitwa beberu. Nyie mnaojua mambo ya kimataifa, kuna waimbaji maarufu duniani ambao hapa kifuani t-shirt zao zina nani? Beberu. Ndio, kama wewe muuza simu unajua, unavijua hivyo. Si mnawafahamu? Unakuta tena wanawapigia magoti nani? Beberu. Mlikuwa mnajua maana yake? Iko Daniel 8:3 mpaka 15. Daniel ngapi? 8:3 mpaka 15. Kwamba huyo beberu alipiga mwanakondoo mwenye pembe ngapi? Mbili. Mwanakondoo katika vizazi vyote vingapi? Vinne. Sasa jana Mungu Baba amemtumbua. Ili kwa sababu huyu ndiye alikuwa anaamrisha simba, dubu, chui na mnyama asiyeeleweka ahakikishe waliookoka hawapati nini? Madini. Wanabakia na nini? Na udongo. Hata wafanyabiashara una habari njema. Kwa sababu wafanyabiashara waliookoka walikuwa hawapati fedha ya kutosha. Walikuwa wanapata tu ya kula. Sasa utapata mabilioni na mabilioni kwa sababu sanamu ya Nebukadneza haipo. Kwa hiyo wewe uliyeokoka sasa ni mtawala, ni mfalme. Pokea Bwana hiyo. Unaweza ukafurahi sasa. Kama umefurahi mwambie Mungu asante. Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Niseme nini kama sio kubariki? Niseme nini kama sio kuinua? Matendo yako ni ajabu, unastahili kuabudiwa ni Bwana. Asante Baba, ninakutukuza na kubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote uliyotutendea. Napiga makofi ya shangwe kwa mambo haya makubwa mazuri ambayo umetenda kwa ajili ya wafanyabiashara na wachimba madini. Tunapokea kwa shangwe na nderemo na vifijo. Kwa shangwe. Ndio. Haya, sijui jambo la ngapi, unalijua wewe unayeandika. Ukisoma katika Daniel 2:35, samahani 34, Daniel 2:34, utakuta kitu kinaitwa jiwe ambalo halikuchongwa kwa mikono ya mwanadamu. Sawa? Daniel ngapi hiyo? 2:34. Lakini hilo jiwe kila likijaribu kwenda mbele lilikuwa linazuiliwa. Ngoja nikusomee alafu nikwambie. Daniel 2:34 anasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo jiwe hilo likapiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande.
Sasa ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapu ya viwanja vya kupepetea. Wakati wa hali upepo ukavipeperusha hata pasionekane mahali pake. Na lile jiwe lilipoipiga hiyo sanamu likawa milima mingapi? Mikubwa, likajaza dunia yote. Sasa fuatilia vituo vya kanisa tulivyofungua nje, sijui ni vingapi vimesimama. Sawa? Fuatilia uangalie. Kuna ambaye alikuwa anakwenda na chafua chafua tu. Hata aliyekuwa amesimama juzi, sijui jana, nimepigiwa kwamba inabidi fahari ya Bwana aende amsaidie. Kwa sababu tu jiwe alikuwa bado amesongwa na uzio. Sema uzio. Kulikuwa na uzio unaozuia jiwe lisienee kila mahali. Maana jiwe ni nini? Ni kanisa. Nashukuru Mungu Kenya naona jiwe limesimama kwa sababu wameweza hata kuombea taifa lao, amani ipo. Nashukuru kwa hilo. Lakini kwingine sio issue kabisa. Lakini namshukuru Mungu kwamba hatimaye sasa huo uzio uliokuwa unazuia jiwe lisienee, Mungu ameufyatua yeye mwenyewe. Kwa hiyo jamii sasa itaingia wapi? Kanisani. Viongozi wataingia kanisani, na walioingia hawatayumbishwa. Maana huo uzio kazi yake ilikuwa kuzuia hata walioingia wasitulie, na walioko nje wabakie kusifia tu, baba kaja, baba kaja, kuja hawaji. Sijui nanipata eh? Sasa nataka umshukuru Mungu kwamba sasa ni saa ya makundi kwa makundi kuja kanisani. Ushukuru Bwana na wewe vizuri. Sawa? Si umeona wameanza kwenda na wao uwanja wa taifa kufanyia ibada. Unafikiri maana yake nini? Uzio. Ule ni nini? Uzio wa kuzuia. Lakini sasa Mungu ameshughulika na mambo hayo. Nataka umwambie Mungu ninakushukuru kwa sababu jiwe sasa limetokeza. Na jana tulijifunza ni vitu gani vinatengeneza hilo jiwe. Ni pamoja na huo mwanzo usio na nini? Na uharibifu. Ni pamoja na kuwa na damu ngapi? Moja. Ni pamoja na kusamehewa dhambi bure na uasi na uovu. Ni pamoja na kuondolewa nini? Mapatilizi. Ni pamoja na kuondolewa kuwa watumwa. Ni pamoja na kuondolewa umilele wa nani? Wa Ibrahimu, na kupewa umilele wa Mungu Baba. Ni pamoja na kuondolewa ile hali ya kuishia njiani. Kwa hiyo sasa jiwe limekuwa jiwe kweli kweli. Lina uwezo lenyewe kupiga huo uzio. Mwambie Mungu asante. Baba, kwa damu yako ninakubariki, ninakutukuza na kuhimidi na kusujudia kwa mambo makubwa mazuri ambayo unatutendea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, jina lako lihimidiwe. Matendo yako ni ajabu kabisa, baraka zako ni za ajabu, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Tunasikia kubariki na kutukuza, tunasikia kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya haya yote ambayo unatutendea. Baba nakubariki, Baba nakutukuza, Baba nakuhimidi na kusujudia, maana ni Mungu unayetisha, unayestahili kuabudiwa, wewe ambaye umeliinua jiwe ili liweze kwenda kila mahali. Asante Baba wa rehema, ninasikia furaha kwa jinsi ulivyo mzuri, kwa jinsi ambavyo umeondoa uzio huo, na sasa jiwe limeenda kila mahali, nimejitambua. Tunapiga makofi ya kukushangilia wewe uliyetenda hayo kwa ajabu yako. Vipe kwa kubwa. Sasa sikia jambo hili. Aliyeangalia ile ibada ya wiki iliyopita tulivyokuwa wengi namna hii, hivi unafikiri wanafikiri ni shilingi ngapi? Si unaona wanavyokuja pale kuhesabu kila kichwa kinachoingia, wakijua ni bilioni Labda moja kwa kila ibada. Sijui unanielewa? Sasa nataka nikueleze jinsi ambavyo kulikuwa na ukoma humu ndani wa kutoa. Kwa sababu mnakuwa wengi mno, ukiangalia hata watendakazi hawezi kulipwa. Lakini nenda uangalie yule ndugu ambaye wakiwa kwenye ibada wameshika nini? Mwamvuli. Maana jua linawapiga au mvua inawapiga. Na sadaka zote wakitoa ni zake. Lakini kwa ibada hii anaondoka na mabilioni na mabilioni. Ila huku kwenye kanisa la kweli wameleta nini? Sema ukoma wa kutoa. Wamepiga ukoma kwenye mikono, wamepiga ukoma kwenye moyo, wamepiga ukoma na kwenye utayari wa kutoa. Yaani ukiangalia kama ile ibada ya juzi, wanaweza kafikiria kwamba, na wanakujaga nyumbani kwangu kuangalia nakula nini, wakifikiri zile fedha mnanipa mimi. Halafu namshukuru Mungu wao wanakuta nakula mihogo na viazi vya Manzese. Hiyo ndio nashukuru. Wanakuja kabisa kuangalia. Halafu wananikuta pale nje niko nashiriki mihogo kabisa ya kuchemsha. Mmoja alipiga kelele, ni mkurugenzi kabisa, amekuja na vyeti. Akasema jamani, huyu ndio wamesema ni fisadi. Maana mimi sikujua kwamba amekuja kunichunguza na miwani. Alivua miwani kwanza akaniangalia. Shika neno. Alafu lango hilo alikuta nakula mihogo na chai ya rangi. Akapiga simu kwa mmoja akasema, jamani, hii nyumba yenyewe anayokaa hata wauza nyanya wa Njombe hawakai nyumba ya namna hii. Alisema hivyo hivyo, sio kwamba nakutania. Umeelewa? Mwingine juzi alikuja nikamuingiza ndani akaanza kulia. Mimi sikujua analia nini. Kumbe alikuta hata meza sina. Sasa mbona tuliambiwa wewe ni fisadi? Kumbe hata meza ya kula chakula huna. Sasa sijakwambia uniletee meza, mimi nakueleza tu. Shika neno. Yaani point ninayotaka kuzungumza huku ndani walipiga nini? Ukoma wa kutoa wapi? Kwenye mikono, kwenye moyo na utayari wa kupeleka mkono mfukoni na kutoa. Yaani mpaka sasa hivi watendakazi kuwalipa ni issue. Kwa sababu ya nini? Sema basi jamani. Sasa leo tunaupiga ukoma. Tunaupiga nini? Ukoma. Mimi sipati shida kwa sababu hata viazi naweza nikala wiki nzima. Sipati shida wala silalamiki. Nikienda zangu nikachukua gunia la viazi, napika wiki nzima, no problem. Sina wasiwasi. Lakini nachotaka wewe upate nini? Ufunuo. Mpaka tufike mahali uelewe kwamba maneno ya ovyo unayoambiwa uachane naye uende mbele. Mko tayari tupige ukoma? Kabisa jamani. Kwa sababu mimi sionei wivu yoyote, lakini kitendo cha yule ambaye anaabudia nje kutoa, wewe usitoe, ni sawa hiyo? Sio sawa. Sio sawa. Yaani mvua ikinyesha inabidi awe na nini? Na mwamvuli. Na anajua kabisa akitoa yeye zinaenda kununua ndege ya mtu. Na wewe unajua zinakutengeneza tu hapa ukae pazuri. Tunaona? Tunapiga nini leo? Ukoma. Maana tukitoa na Mungu anafanyaje? Anatubariki. Sawa eh? Hii nataka usimame kabisa. Hata kama ulikuwa umechoka usichoke, usimame kabisa. Yaani sitaki tena kuona ukoma kwenye moyo wala kwenye utayari wala kwenye mikono wa kufanyaje? Wa kutoa. Wacha sasa. Baba,